Jessica Fupi ni mwakilishi wa katibu tawala wa mkoa. Changamoto ya kwanza nimeona kuhusu habari ya ukusanyaji mapato. Kikweli nimesikitishwa na nimeshangazwa kwamba kuna baadhi ya kata hazikusanyi kabisa mapato. Napenda kukuambia Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna zoezi ambalo tunaendelea, tunatembelea kila halmashauri hadi minadani, tunakagua kweli, je, mapato yanakusanywa? Kwa kweli napenda kukuambia kwamba tunakuja. Tunakuja na tumeshapata kesi study ya kuzungukia kuona ni kiasi gani cha fedha zinapotea.
Fanya kazi katika kukariri kwamba mwaka ule ilikuwa hivi na mwaka huu itakuwa hivyo hivyo. Hapana. Sasa baraza linakuagiza andika barua ya kuomba kusaidiwa daraja lile linalomwaga maji kwenda makaburini lifungwe, maji yaende moja kwa moja mto Kasulu kama tulivyokuwa tumependekeza tangu awali sisi madiwani. Sasa ni wewe na sisi kufuatilia sasa hicho ulichoandika kitekelezeke. Usihukumu utawala uliopo sasa kwa sababu lilifanyika vile basi na waliopo watafanya vile vile. Hapana. Kwa hiyo baraza limekuagiza utekeleze.
Tumekuwa tukizungumza mara nyingi kuhusu vivuko pale eneo la benki pale.
Ndio, ndio, ndio,
Tumekuwa tunazungumza mara nyingi. Sasa leo TARURA yupo, mkurugenzi yupo, dasi yupo. Niwaombe ili mlichukue sasa. Ili pale pawe na watu wasio wakifika kule wanasimama kidogo, wanafunzi wanapita, huko wanasimama, wanafunzi wanapita, wanaokwenda benki nao wanapita. Mtusaidie katika hilo. Kama mmeweza kuweka vizuizi huku barabara ya kutoka sokoni pale kwenda stendi, mbona kwenyewe wameweka hizo alama za vivuko?
ndio.
Kwa niaba ya mkuu wa wilaya Kanali Isaac Anthony Mwakisu, naomba kutoa salamu za serikali ngazi ya wilaya. Naomba nijikite katika mambo machache. Moja ni katika misingi ya utawala bora. Niwapongeze kwa taarifa ambazo zimewasilishwa hapa. Wote naomba tupige makofi kwa pamoja. Lakini pia tumeona namna ambavyo mambo yaliyojiri mahali hapa yanajikita katika mambo ambayo pia ni uongozi jumuishi. Wakati ndugu zetu wa KUWASA wanawasilisha taarifa, wameelezea mradi wa miji 28. Wiki iliyopita, mwanzoni mwa wiki hii, tulikuwa tunafanya ukaguzi wa mradi huu. Tuone mradi huu umeanza, umefika kiwango kipi. Tumesoma makabrasha, lakini tukasema twende tukajionee. Mradi umeanza kama ambavyo wameelekeza. Lakini tukasema twende mbali zaidi. Mradi huu unategemea chanzo cha maji cha mto Ruchugi. Tukaenda mpaka kule Kibirizi Buhoro. Tulioyakuta huko, ndugu zangu, kama anayetoa pesa hizo bilioni 35 angelijua, angeweza kurudisha miguu nyuma. Sijui tunaelewana, waheshimiwa madiwani. Ule mto umevamiwa, watu wanalima, yani ukipiga hatua, kwa mimi na ufupi wangu, hatua moja mbili, unakuta shamba na chanzo cha maji. Ukipiga tatu unaangukia kwenye maji. Sijui tunaelewana ndugu zangu. Bilioni 35 zimeelekezwa kwenye wilaya yetu ya Kasulu. Chanzo kile kinatakiwa kutunzwa na kulindwa. Sasa mkuu wa wilaya hawezi kukaa muda wote anaangalia mtu unapotiririka nani anavamia. Kila mtu awajibike kwa nafasi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachotusumbua sasa ni migogoro ya ardhi, hakuna upendo. Sasa watendaji hawa hapo awali walikuwa wanapewa kazi za kukazia utekelezaji wa hukumu. Sasa hivi tumewatoa kwenye hilo eneo kwa sababu pia ilikuwa linahatarisha maisha yao. Niwapongeze, jipigeni makofi. Pamoja kwamba kazi ilikuwa ni ngumu, lakini na udogo wao walikuwa wanafanya vile vitu kwa busara na walifanikiwa. Sasa hivi Baraza la Ardhi la wilaya limepata dalali. Yule dalali akishapewa ni kazi ya kwenda kutekeleza. Sasa wewe diwani au wewe nani utakayekuja, kwa sababu yule mtu ni ndugu yako, tutakwambia sheria ilikuwa inasemaje, walikwenda kwenye baraza, walifikiana hivyo. Sasa msije mkasema mkuu wa wilaya hasaidii, kwa sababu wale wao kwa namna ambavyo wamekuwa trained ni kazi ya kutekeleza, hawana mjadala. Watakupa notice siku 14.
Siku ambazo wameamua watafika pale watatekeleza. Lengo hii migogoro iendelee kupungua na ikiwezekana iishe kabisa. Jambo jingine, eneo letu linasifika sana kwa ukatili wa kina mama na watoto. Tunaomba mnapokaa kwenye mikutano muendelee kutuelimisha jamii yetu, na sisi kwa upande wetu tutaendelea kufanya kwa katika maeneo yetu. Kina mama wanatia huruma kweli kweli, na mama akishapata zile shida yanakwenda yale matatizo mpaka kwa watoto. Kwa hiyo tunakuwa tunapoteza kizazi chetu ambacho tunatarajia baadaye tuwapate kina Ndalichako, kina Mpango, kina Samia. Sasa hii miradi inakuja ili nani aje aifurahie? Lazima ije wakute watoto wetu wamesoma vizuri, wameandaliwa vizuri, waifurahie na sisi tuwe proud of. Sijui tunaelewana ndugu zangu.
Zahanati yetu ya kata ya Murusi imeanza kujengwa mwaka jana mwezi wa 5 na imekamilika, tuseme vimebaki vitu vidogo vidogo. Vimebaki vitu vidogo vidogo ambavyo vinazuia isianze kutoa huduma, lakini mpaka mwishoni mwa mwezi wa 11 huu itaanza kutoa huduma kwa sababu vitu vilivyobaki ni vichache. Na tumepewa zahanati na tuna mpango mwingine wa kupewa zahanati nyingine, kwa sababu kwanza kata yetu kwa halmashauri ya mji ndio kata yenye watu wengi. Tuna wakazi karibu 34,000 ambapo huduma nyingi tulikuwa tunazipata kwenye kituo cha afya cha Kiganamo. Sasa kutokana na mrundikano ule na changamoto ya kina mama wengi kujifungulia nyumbani, kwa serikali kana sasa kuna umuhimu wa kuletewa zahanati karibu. Kwa tumepewa zahanati ya kwanza ya Mkombozi, lakini sasa hivi yenye thamani ya milioni 50, na serikali imeleta fedha zingine milioni 50 kwa ajili ya kujenga zahanati nyingine ambayo itajengwa mtaa wa Juhudi.
Kwa kweli kuhusiana na swala la mapato hilo la baadhi ya kata kutokusanya mapato, ni baada ya kunolewa huko, ndio maana tumetoka huko, tumenolewa vizuri, tumekuja sasa tuna uhakika na tunachokifanya. Na leo kwa bahati nzuri mimi ndo nilikuwa naongoza baraza, ndio maana nikahakikisha kwenye zile taarifa za kata moja baada ya mwingine asome, sio kama vile mwanzoni tulivyokuwa tunakusanya tu tunahifadhi, tunakusanya tu tunaweka. Kwa hiyo tumekuja kubaini leo. Hapo awali tulikuwa hatujui kama kuna kata ambazo hazikusanyi mapato. Mambo ya ajabu kabisa.